Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV. Nimetumia fursa hii kuwasalimia kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likiwa ni jina lilopita yote na ni jina ambalo Mwenyezi Mungu ameliita ni salamun qawla min rabbir rahim, salamu kutoka kwake Mola mwenye kurehemu. Baada ya kuwasalimia kwa jina tukufu la Allah, nitumie fursa hii pia kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sambamba na masahaba zake pamoja na ali zake na wake zake na wajukuu wake kwa ujumla. Leo tumerudi tena ulingoni tukiwa kama kawaida katika siku yetu hii ya kupata kisa maarufu kabisa, kisa pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Chetezo. Chetezo sehemu ya 4 ndio leo tunaitazama rasmi. Chetezo sehemu ya 4 leo tunaitazama rasmi. Kabla hatujafungua kisa chetu na kuangalia kinasemaje, nitumie fursa hii kukuomba wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe mpaka hivi sasa, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kwa uwepo wako, kwani katika channel hii tunapata visa mbalimbali na mafundisho mbalimbali ambayo yanatusaidia kuijua dunia yetu na akhira yetu kwa ujumla. Matangazo mawili matatu wiki hii inshallah taala tutakuwepo katika nchi ya Kenya, lakini wale wadau wetu wa ABALQASIM Dua Center kule Mbagala Kipati coming soon, msiwe na wasiwasi, hivi karibuni kituo chenu pendwa kabisa kitarejea na mambo yatakuwa moto na watu inshallah watasaidika kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nisiwe mwongeaji sana wala nisiwe na maneno mengi sana, kwa kuwa leo tunaendelea na sehemu yetu ya 4 katika kisa chetu cha Chetezo. Basi mimi sina maneno zaidi, niseme na tusonge mbele. Naam, lakini kabla ya kusonga mbele ni vema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo kuna mtu alikuja kumwona Semeni nyumbani kwa Bimgaya. Na mara tu baada ya kumtazama Bimgaya muda ule ule katika hali isiyokuwa ya kawaida, yule binti alipomtazama tu Semeni katika hali isiyokuwa ya kawaida, alipandisha mashetani muda ule ule na kusema kwamba humu ndani kuna vitu vibaya na maradhi ya Semeni yamesababishwa na mtu aliomo ndani ya nyumba hii. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia, na sasa tusonge mbele. Naam, ilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana, kila mtu alitahayari. Bimgaya alipoona vile, alimsogelea yule msichana na kumgusa kichwani, huku akimwambia, tuambie binti, tatizo ni nini? Lakini staili aliyokuwa akimgusa ilikuwa ni staili kana kwamba anamtuliza na kumfukuza yule jini aliyepanda kichwani kwa yule binti kwamba asiweze kuongea chochote. Wana staili zao wenyewe wachawi, wakimgusa mtu wa namna hii, basi muda ule ule anakuwa yule mtu ananyamaza ama analeta mambo mengine tofauti na yale aliyokuwa akiyasema. Bimgaya alikuwa akimgusagusa kichwani yule msichana na huku akimwambia, tuambie binti, tatizo nini? Pale pale yule jini akawa bubu, hakuweza kuongea tena, amebaki anatoa ishara tu, yaani anaonyesha ishara ya chetezo, anakinyoshia kidole kile chetezo. Bimgaya akasema, aha, nimeshafahamu, anataka chetezo atie ubani. Akisafiri jini wake tutampatia ili atie ubani kwenye hiko chetezo, maana ametoa ishara akiashiria kwamba anahitaji chetezo ili aweze kutia ubani. Lakini wakati Bimgaya anaendelea kusema kwamba atampa chetezo atie ubani, yule jini kichwani anaonyesha ishara ya kukataa. Kumbuka hasemi tena sasa. Bimgaya kitendo cha kumgusa tu akawa amemfunga kauli, hawezi kusema tena. Kwa hiyo anatoa ishara akionyesha kwamba sicho anachokizungumza huyu bibi, lakini kwa sababu alikuwa haeleweki, haikuwa na namna tena ya kufanya. Ndipo yule binti akadondoka chini Na yule jini akasafiri zake. Baada ya binti kurudi katika hali ya kawaida, Bimgaya akasema, hivi itakuwa ni kitu gani kimo humu ndani? Na ni nani kaingia kwa nyumba yangu analeta matatizo? Hakukuwa na jibu. Ndipo yule binti alirudi kwa hali yake ya kawaida. Kama tunavyojua kuwa mara kadhaa baadhi ya watu wanaopandisha mashetani, wengine wanajijua na wengine wanakuwa hawajitambui. Hivyo hakujua chochote yule binti. Bimgaya aliingia ndani, akatoka na majani fulani hivi, akamwambia mwanaye, mwanangu, hebu jipake haya majani hapo kwenye paji lako la uso. Yule binti bila ya kusita alijipaka usoni, kisha Bimgaya akamwambia, Digelo, mpeni hiko chetezo akatie ubani nyumbani kwake, na nyinyi nitakupeni kingine. Binti alifurahi sana kwa zawadi ile aliyopewa na Bimgaya. Alichukua chetezo akaondoka zake, na Digelo na Semeni wakaendelea kupumzika. Yule binti alipofika nyumbani kwake, alimfahamisha mumewe kuwa amepata zawadi ya chetezo kutoka kwa Bimgaya, akawa anakitumia kujifukiza. Siku moja mume wa yule binti alitia ubani na kunuia mambo yake ya kazini kwake, maana yeye alikuwa ni dereva wa bodaboda. Sasa alikuwa na muda mrefu hajapeleka pesa kwa bosi wake, na bosi wake alikuwa akimdai kwa nguvu sana na hasira zote. Hivyo kijana huyu wa bodaboda aliamua kutia ubani ili mradi tu aweze kumwambia bosi wake atulize, asiweze kumdai zile pesa. Na huku kutia ubani kulitokana na maelezo ya mganga aliyemwendea. Maana kijana huyu alivyoona mambo ni magumu, hawezi kulipa, pesa ni nyingi, na bosi wake anamtishia mpaka kumnyang'anya bodaboda. Ndipo kijana huyu aliamua kwenda kwa mganga, na mganga alimpa vikaratasi fulani, akamwambia akifika nyumbani kwake atafute chetezo na ubani, atie zile karatasi ambazo zilikuwa na jina la yule bosi wake muda wa siku 7, na ajitahidi amkwepe asionane naye. Ndani ya hizo siku 7 atakuwa ameshasahau kama anamdai. Ndipo yule bwana mkubwa akachukua zile dawa, akaenda zake nyumbani kwake, akachukua chetezo alichopewa na mke wake kama zawadi kutoka kwa Bimgaya. Akatia nia, akaweka na ubani, akatumbukiza na zile karatasi. Ajabu aliyoiona bwana mkubwa yule, ghafla akahisi yule bosi wake anayemdai pesa amemsimamia mbele yake. Akijaribu kuangalia vizuri, anaona kama maruweruwe fulani hivi. Alipojaribu kuangalia vizuri, anaona kama maruweruwe fulani, lakini kiukweli bosi wake alikuwa amesimama mbele yake. Akijaribu kuangalia tena na tena, akashangaa, lakini akahisi ni maruweruwe tu. Ndipo alipomaliza akaingia zake ndani. Usiku alipolala akaota ndoto kuwa bosi wake amepata ajali. Asubuhi alipokwenda maskani, wenzake wakamwambia, bosi wako usiku wa jana alipandwa na presha sana na hivi amefariki dunia. Hali ile ilimfanya astaajabu sana, ilimfanya ajiulize maswali mengi. Je, ni yule mganga ndio kaamua kuua au imekuwaje? Na mbona kama nilimuona bosi wangu wakati nachoma ubani kanisimamia, nisije kuwa mimi nahusika na kifo chake? Na kwa nini nimuote bosi kapata ajali na asubuhi naambiwa kwamba bosi wangu amefariki? Kitendo kile kilimchanganya sana yule kijana. Alikwenda kumsimulia mke wake habari ile. Mke wake akamwambia, hebu rudi kwa huyo mganga wako umuulize imekuwaje. Ndipo mume wake yule msichana akaenda kwa yule mganga, lakini mganga akamwambia, sijahusika na chochote katika jambo hilo, sihusiki hata kidogo na jambo hilo. Ukweli ni kwamba dhamira yangu haikuwa kuua, bali dhamira yangu ilikuwa ni kumsaulisha deni kama tulivyozungumza, labda nia yako ndio iliua. Mganga akamwambia, ila acha nitafuatilia nijue, je, ni mizimu yangu imeamua kuua au ni kitu gani kinaendelea? Tukiachana na huku, kwa upande wa Bimgaya sasa alishapata taarifa zote kuhusu hilo tukio, akawa anacheka tu na kusema, kazi ni kwenu, mimi muhimu kwangu naongeza idadi ya mauaji, lazima niwe malkia mwaka huu, tena niwe malkia kamili kabisa. Kwa maana tukio la kufa yule bosi wa huyu kijana, Bimgaya alilifurahia na ni kama alipanga fulani hivi kupitia kile chetezo. Siku zilipita, kwa upande wa Semeni hali inazidi kuwa mbaya. Ni vile alikuwa anaweza kutembea tu na kula mwenyewe na kufanya kazi ndogo ndogo za hapa na pale. Pia alikuwa anaendelea kunywa dawa na kuchoma sindano kila anapohisi maumivu tumboni mwake. Digelo naye alikuwa anaendelea na shughuli zake, japo kulikuwa na mabadiliko makubwa kwenye kazi zake. Alikuwa anapiga kazi vizuri, maana alikuwa anauza nguo, anafanya kazi lakini nguo haziishi. Lakini pesa, nguo zinaisha lakini pesa haionekani. Yaani Digelo alipokuwa anakwenda kwenye biashara zake, ilikuwa yeye ni muuzaji wa nguo, kwa hivyo nguo zake zinaisha zote, lakini pesa anazopata kwa ajili ya kuuza nguo hizo hazionekani, wala hajui pesa hizo zimekwenda wapi, na anatumia muda mwingi sana kupiga kazi. Hali ile Digelo ilimnyima raha. Muda mwingi yeye akawa ni mtu wa kushika tama tu. Wenzake walikuwa wanauza na pesa wanapata na kufanya mambo yao ya kimaendeleo. Yeye pesa kwake ni mtihani. Akawa anajiuliza, au labda kwa kuwa nauguza, pengine pesa yote inakwenda huko na kuuguza. Kiukweli maisha yalibadilika sana ya Digelo. Anaporudi nyumbani kwake, Semeni huwa anampa moyo na kumwambia kuwa kuna muda mtu hupitia changamoto kubwa kubwa, na hayo ndiyo maisha, hivyo unatakiwa kusali sana na kumwomba Mungu sana. Basi ikawa kila siku jioni Semeni anatia ubani kwa chetezo kingine ambacho Bimgaya aliwapatia ili kumwombea mumewe apate mafanikio, lakini kila anapotia chetezo hali ndiyo inazidi kuwa mbaya, kwa sababu mambo kwa Digelo yanaharibika zaidi na pesa hazikai wala hazitulii mkononi mwake. Ukweli ni kwamba Bimgaya ndiye aliyekuwa anahusika na michezo hiyo. Mchezo wote huo wa chuma ulete alikuwa akichukua pesa za Digelo bila ya wao wenyewe kujua. Siku moja asubuhi, Digelo alimpeleka Semeni hospitali kwa ajili ya kucheki afya yake, maana usiku wake alilalamika sana kuwa tumbo lilimuuma. Usiku huo Semeni aliota ndoto. Usiku huo huo ambao Semeni aliona tumbo linamuuma, aliota ndoto anapewa biskuti na Bimgaya. Baada ya kula tu tumbo ndo likaanza kumuuma. Lilimuuma mpaka alitapika, na alipoamka alijikuta katapika kweli. Asubuhi alimsimulia ndoto ile mume wake. Wakati anamsimulia, mara Bimgaya alibisha hodi chumbani kwao na kutaka kumjulia hali mgonjwa. Semeni alitoa ishara ya kumzuia mumewe asimsimulie Bimgaya ndoto aliyoiota, kwani Semeni alishaanza kuwa na mashaka na Bimgaya. Lakini Digelo alimsimulia Bimgaya, akamwambia, Bimgaya akamwambia, ni ndoto tu hiyo, la msingi sasa nendeni hospitali, kama kutakuwa na jambo kubwa mimi mtanijuza na mimi nitaweza kuja. Digelo alitoka na Semeni, walikwenda hospitali. Walipofika, daktari aliwaambia ile hali ya kuoza kwa utumbo sasa naanza kuiona, hivyo itabidi tumlaze hapa mpaka tutakapokamilisha vipimo vyetu. Digelo ilibidi apige simu nyumbani kwa mama yake na kwa Bimgaya ili awape taarifa kuwa Semeni kapata kitanda, lakini kwa bahati mbaya Bimgaya hakushika simu, alikuwa na kazi zake za hapa na pale, kwa hiyo hakuwa na taarifa. Ndipo Digelo alimwambia mama yake kuwa mimi sitarudi huko, nitasubiri hapa hapa mpaka saa 6, muda wa kuona wagonjwa na kuwapa chakula utakapotimia. Kwa hiyo nyie mje na chakula mchana huo. Ilipofika majira ya saa 5 kama na nusu hivi, Bimgaya alikuwa amejilaza baada ya kumaliza shughuli zake za hapa na pale, alikuwa amejilaza kidogo katika sebule yake. Wakati amejilaza, Bimgaya akaanza kujiuliza maswali, akasema, hawa mbona wamechelewa kurudi? Lakini wakati huo huo Bimgaya anajua kwamba Semeni sasa ameshaanza kumuhisi kwamba yeye ndio tatizo kwenye maisha yake, kwenye afya yake, kwa sababu alivyokuwa akimtokea usiku na baadhi ya mambo aliyokuwa akiyafanya. Bimgaya alikuwa na uhakika kwamba Semeni sasa atakuwa anahisi kitu, anajua kwamba ameshaanza kuwa na mashaka naye. Ndipo ghafla, wakati Bimgaya amejilaza kidogo sebuleni kwake, anafikiria nini cha kufanya, akasikia upepo mkali sana na ulivuma kwa nyumba yake tu, kiasi ambacho kama bati lilikuwa linataka kung'oka hivi. Alikuwa ni yule maiti aliyemjia siku ile, akamwambia, Leo nimekuja na kualika kaburini kwangu. Saa 6 mchana huo umefika, kama unahitaji kubakia na chetezo. Kisha yule mtu akapotea. Bimgaya alikurupuka huku akisema itakuwaje? Akiangalia mbele yake alikuweko Mama Digelo na shoga yake mwingine Mama Sakina. Walikuwa wanamuona Bimgaya pale alipokuwa amelala kama anaweweseka fulani hivi. Mama Digelo akamstua kwa kusema, he, bibi wewe vipi? Unaota ndoto za mchana mchana? Ikabidi Bimgaya ajizugishe tu kwa kusema, ah, si unajua tena usiku kucha sijalala nikimuuguza mgonjwa. Sasa tukilala hapa ndio mandoto nawe yanapata nafasi ya kulipa kisasi ya jana usiku ambao hayajaja toka jana yanakuja mchana huu. Wakacheka pale. Kisha akasema, yananisumbua tu haya mandoto. Ehe, niambieni jamani, kuna nini tena? Ndipo mama yake Digelo akasema, sisi tumekuja kukupitia twende hospitali, maana akina Digelo amepata kitanda. Anasema alikupigia simu lakini hukupokea. Aliponipigia mimi akaniambia nikuje nikwambie na nikupitie ikiwezekana twende zetu hospitali. Mama yake Digelo akasema, maana saa 6 ndio muda wa kupeleka chakula na kumuona mgonjwa walau kwa dakika chache. Kama vipi twende zetu basi. Bimgaya alisita kidogo, maana muda huo pia ndio muda wa kuonana na ile maiti iliyomwambia kwamba itampa nguvu kwa ajili ya kuweza kurithi chetezo vizuri. Lakini wakati huo huo ile maiti ilimwambia kwamba siku atakayomwalika asikubali udhuru wowote kumzuia asiweze kuonana na yeye, ajitahidi lazima afike aonane naye. Bimgaya hapo alichanganyikiwa kidogo, akafikiria kama sekunde kadhaa, akawaambia sawa, tutaenda pamoja, nisubirini kidogo. Ndipo Bimgaya akasema nakwenda kujiandaa. Bimgaya akaingia chumbani. Alisema alipoingia chumbani kwake akaanza kufanya mambo yake yafuatayo. Akasema, endapo sitokwenda kwa ile maiti kuna hatari kubwa ya kukosa kurithi chetezo. Lakini pia nisipokwenda hospitali nitaeleweka vipi? Ukizingatia Semeni ameshaanza kuwa na mashaka na mimi. Je, akiona kwamba wamekwenda wao tu hospitali mimi sikwenda, huoni kwamba hii itamfanya Semeni anifikirie vibaya zaidi na awe na uhakika na kile anachodhania? Hapa dawa yake ndogo tu. Ndipo Bimgaya akachukua kile chetezo, akakinyoshea kidole chetezo chake, akakinyoshea vidole vinne, kidole gumba na vidole vya mwisho vya mikono yake miwili. Kisha akaongea maneno ya kichawi akasema, papa guke mwa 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 chwawa, papa guke mwa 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 chwawa. Akalirudia neno hilo mara kadhaa. Pale pale kile chetezo kikageuka kuwa mtu, na mtu mwenyewe ni yeye mwenyewe Bimgaya. Yani wakatokea Bimgaya wawili, kavaa nguo zile zile alizovaa yeye, kwa maana Bimgaya amejiduplicate. Akatabasamu, kisha akamwambia yule Bimgaya feki, fuatana nao hao mguu kwa mguu, unyayo kwa unyayo, kisigino kwa kisigino, na usikilize na kila kitu watakachokuwa wamekisema. Baadaye uje uniambie. Kile chetezo ambacho kimegeuka kuwa Bimgaya kikatoka nje na kuwaambia mama yake Digelo pamoja na shoga yake, haya twendeni sasa jamani. Yaani hadi sauti ni kama Bimgaya. Wale walikuwa wanajua wanafuatana na Bimgaya, lakini kumbe walikuwa wanafuatana na kopi ya Bimgaya. Wakati wanakwenda waliona tofauti kidogo. Tofauti waliiona ni kwamba yule Bimgaya feki yeye alikuwa anakaa nyuma nyuma tu, na anapokanyaga mmoja wao ndipo na yeye anapokanyaga hapo hapo, anapoinua nyayo mmoja wao ndipo na yeye anapoinua hapo hapo. Na hayo ndiyo maelekezo aliyopewa na bosi wake. Ameambiwa fuatana nao hao, unyayo kwa unyayo, mguu kwa mguu. Wakati mwingine tukiwa tumefuatana na marafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, ukiona anaanza kukufuata nyuma kila hatua unayokanyaga na yeye anakanyaga, basi pengine umefuatana na kopi ya huyo mtu wala sio yeye. Unatakiwa uwe makini katika suala kama hilo. Bas walipotoka, yule Bimgaya ambaye ndiyo original alitamka maneno, ule mlango ulijifunga wenyewe.
Kisha akaingia kwenye chumba alichowaweka wale misukule, aliwatazama akawaona wametulia. Akatoka akafunga mlango ule na kuingia chumbani kwake. Alipoingia chumbani kwake, alivua nguo zake zote, akachukua ushanga mweupe, akachukua na kamba iliyotengenezwa na nywele za sehemu za siri za binadamu zikawa ndefu, kisha vyote akavivaa kiunoni zikiwa kama shanga wanazovaa wanawake. Akachukua pembe iliyoviringishwa kamba ya kichawi akaivaa shingoni, akachukua vibuyu viwili vidogo na usinga wake, akasema maneno ya kichawi: unyungo unyungo mbetembele mbetembele, unyungo unyungo mbetembele mbetembele. Akaongea maneno hayo, mara ungo ukaja mbele yake, akapanda, kisha akasema panyumbe panyumbe, fyukungu fyukungu, paliombo paliombo. Alivyoongea maneno hayo, maana yake nyumba jifungue, mimi nipite. Ukuta ukajiachia, naye akapita. Pamoja na kuwa ni mchana, hakuna aliyemuona Bimgaya alipokuwa anapaa. Alipaa mpaka akafika mahala akakuta kuna wachawi wapo kwenye kaburi fulani hivi, na mwalimu wao wanafundishwa namna ya kuwanga mchana ili usiku wasipate tabu. Bimgaya alicheka, hakuwa na muda nao. Alipaa hadi kwenye kaburi alilolikusudia. Alitua taratibu kwa hilo kaburi, akalikazia macho bila kupepesa, huku macho yake yakiwa yanaanza kubadilika rangi na kuwa mekundu sana, makubwa na yenye kutisha, yaani kama ukimtokezea lazima uogope. Mikononi mwake yakatokea makucha makubwa na nywele zilikuwa ndefu sana, kisha nyeusi sana. Bimgaye mwenyewe alikuwa anajishangaa. Ghafla ukachomoza mkono kutoka kwa lile kaburi. Bimgaya alikuwa bado amekaza macho tu kwa lile kaburi. Mara yule mtu aliyemjia kule nyumbani akatoka kwenye kaburi, wakawa wanatazamana. Kwa upande wa hospitali, yule Bimgaya Chetezo na Mama Digelo pamoja na Mama Sakina walifika hospitali na kukutana na akina Digelo na Semeni, wakawasalimia. Mama Sakina akauliza, vipi hali ya mgonjwa? Digelo akasema ana afadhali sana, maana alivyokuja sivyo alivyo sasa, sivyo alivyo sasa hivi. Mara yule Bimgaya Chetezo akasema, sasa itabidi mgonjwa ale vizuri, hiyo ndiyo tiba yake. Lakini Semeni mwenyewe hakuwa na imani sana na Bimgaya, alikuwa anamtazama sana. Ndipo walimpatia chakula Semeni, na baada ya hapo wakampatia dawa, kisha wakawa wanaendelea kumliwaza kwa maneno ya faraja. Kwa upande wa Bimgaya makaburini, baada ya ile maiti kufufuka, akasema, ehe, kwanza niambie, mbona nimekuwa hivi? Ile maiti ikamwambia, hizo ndizo nguvu zangu halisi, ndizo zinazowasumbua waganga na wachawi wengi, nimekupatia wewe. Bimgaya akasema, ehe, na vipi unaweza kuingia nyumbani kwangu kirahisi vile na hali zindiko langu ni gumu mno? Ile maiti ikasema, mimi naweza kuingia popote pale kwa kujiamini. Bimgaya akasema, haya, niambie, uko wapi na kwa nini walikuua kama ulikuwa na nguvu kiasi hiki? Ile maiti ikasema, ni stori ndefu sana. Walinitega siku zangu za kifalme, siku za ufalme wangu, wakaporomosha uwezo wangu. Nilikuja kwako, lengo langu lilikuwa ni kuchukua chetezo, lakini nilijiuliza nitakipeleka wapi, na ndio maana nimeona badala ya kukichukua nishirikiane na wewe kukilinda. Bimgaya akacheka sana, kisha akasema, we ishia hapo hapo, hakuna awezaye kuchukua chetezo toka mikononi mwangu. Chetezo kipo kwenye himaya yangu, nimejipanga kisawasawa. Bahati mbaya wakajikuta wanaingia kwenye mabishano baina ya Bimgaya na yule maiti, mabishano mazito baina ya Bimgaya na ile maiti. Kama lengo la kukutana pale likataka kupotea hivi, Bimgaya anasema usijaribu tena kuwaza kuchukua chetezo. Mwisho akarudi kwenye lengo. Ile maiti ikamwambia, nguvu nilizokupa ukichanganya na zako utakuwa ni imara maradufu, mara mbili ya maadui zako. Lakini kumbuka, ukikabidhiwa rasmi chetezo baada ya miaka 10 kitarudi kwangu. Tumekubaliana? Bimgaya akamtazama kisha akasema, sawa, hakuna neno, nimekubali.
Ile maiti iliingia kwenye kaburi lake na Bimgaya aliingia kwa ungo wake akaruka kurudi nyumbani kwake. Baada ya mazungumzo yao, ndipo ile maiti iliingia kwenye kaburi lake na Bimgaya aliingia kwa ungo wake akaruka na kurudi nyumbani kwake. Bimgaya alifika mlangoni akasema, panyumbe fyukunga paliombo, panyumbe fukunga paliombo. Alisema na ukuta wa nyumba ukafunguka na Bimgaya akaingia ndani. Alipoingia akakaa kwenye kitanda. Haikupita muda, yule Bimgaya CHETEZO naye akawa amerudi kutoka hospitalini. Alipoingia ndani bila kuchelewa, Bimgaya akamwambia, haya, niambie kila kitu kilichotokea huko hospitali. Bimgaya CHETEZO alimwelezea kila kitu kilichotokea hospitali. Alipomaliza pale pale akabadilika na kurudi kwenye umbo la CHETEZO. Bimgaya akakichukua kile CHETEZO na kukiweka pembeni, akaendelea na shughuli zake. Siku nyingine iliyofuata, Bimgaya akiwa anaendelea kuishi nao vyema kina Semeni, na bahati nzuri Semeni alikuwa anaendelea vizuri tu. Afya yake haikuwa sawa sana, lakini alikuwa anaweza kutembea na kula mwenyewe na kufanya shughuli zake kama kawaida. Siku moja mchana, Semeni akiwa anapika na Bimgaya akiwa anafua, kuna wageni wawili waligonga hodi nyumbani kwa Bimgaya. Bimgaya aliinuka na kwenda barazani na kumkuta ni mwanawe wa kiume anaitwa Uthman akiwa amefuatana na mkewe Johari, yani mkwe wake Bimgaya. Wawili hawa ambao ni Uthmani na Johari walikuwa ni mke na mume, lakini walikuwa na watoto wao wawili. Bimgaya aliwakaribisha kwa furaha, kwa bashasha nyingi na kusema, wageni hao karibuni jamani, karibuni sana. Oh, leo mmekuja kunitembelea. Bimgaya alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Bashasha kubwa alitumia kuwakaribisha wageni wale. Walikaribia kuingia ndani. Aliyekuja alikuwa ni mwanawe wa kiume anaitwa Uthmani akifuatana na mke wake anaitwa Johari. Bimgaya akasema, naona mmeniletea na wajukuu zangu, jamani, nimefurahi sana kwa kweli, alisema Bimgaya na kufurahi sana. Johari akasema, tokea umeisha msiba wa baba, kila siku ulikuwa unataka wajukuu zako, sasa tumekuletea wakusumbue mpaka ukome. Bimgaya akasema, au wapi, nani kasema nitakoma? Kiukweli ndio nimefurahi hasa kupata wajukuu zangu. Johari na Uthmani wakamuona Semeni wakamsalimia. Semeni akaitikia. Kisha Bimgaya akamtambulisha Semeni kwa Uthmani na Johari. Kisha Bimgaya akaingiza mizigo kwenye chumba kimoja kilichobaki na kisha akarudi sebuleni. Na mazungumzo ya hapa na pale yakawa yanaendelea. Watoto walikuwa wawili, mmoja aliitwa Jumaa na mwingine aliitwa Sarafina. Watoto hawa ni wajukuu zake Bimgaya. Tangu siku hiyo, Johari na mumewe pamoja na watoto wao walikuwa wanaishi hapo nyumbani kwa Bimgaya. Johari akawa na urafiki wa karibu sana na Semeni, na muda mwingine Johari akawa anamsaidia Semeni hata pesa za kununua dawa, kwani mume wake hali ilikuwa ni tete, Bwana Digelo. Semeni alikonda sana, aliisha, alikuwa akiumia kwa ugonjwa wake, lakini hakuwa akimwonyesha mumewe Bwana Digelo, hakutaka apate shida kuhusu yeye. Siku moja Semeni alijisikia vibaya, akatapika, mwisho akatapika damu, akafukia haraka, mwili wake ukapatwa na joto, ikabidi aende kukaa chini ya mti fulani hivi ambao upo nje ya nyumba ya Bimgaya. Alibaki na mawazo mengi sana, njaa ilikuwa inamuuma pia. Johari alipomuona Semeni katika hali kama ile, akamsogelea na kumwita Semeni. Semeni aliitika kwa sauti ya chini sana na kutabasamu, akasema abe. Johari akamuuliza, vipi, unajisikiaje? Semeni akasema, ah, nishazoea mimi, we hata usijali mama, alijibu Semeni kwa unyonge sana. Johari akakaa karibu yake akamwambia, usiseme hivyo, nani kakwambia maradhi yanazoeleka? Wala usiseme kama umezoea. Semeni alimtazama Johari kisha machozi yakaanza kumtiririka kwenye macho yake. Johari akamwambia Semeni, kwa nini unalia? Kuugua sio kufa mama, utapona tu.
Semeni akawa anamtazama kwa umakini sana Johari, kisha akamwambia, samahani, nataka nikwambie kitu. Johari akasema, niambie tu, ni kitu gani hicho na kinahusu nini? Semeni akasema, ujue hapa nilipo mimi napata tabu sana. Mbaya zaidi, mimi nimetoroka kwetu kumfuata mwanaume. Bahati mbaya mwanaume wangu hana uwezo, tunaishi kwa tabu sana. Nilimuomba anirudishe nyumbani, lakini anaogopa. Anasema atanirudisha vipi na hali kama hii? Isitoshe tumboni mwangu hakujulikani kuna kitu gani. Lakini kama nikipata mtu akanisaidia kitaeleweka tu, ila isiwe anaona tabu naye kunipeleka nyumbani. Lakini pia kwa kunisaidia kwenyewe isiwe hapa nilipo. Akinitoa mtu hapa nilipo akanipeleka sehemu za mbali, ataweza kunisaidia. Johari akamuuliza, unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa tabu sana Semeni akajibu akasema, Johari, naomba nikwambie kitu, lakini usinitafsiri vibaya tafadhali. Johari akamwambia, niambie tu. Semeni akasema, nachotaka kukwambia ni kuhusu huyo mama mkwe wako. Johari akasema, mama mkwe wangu kafanyaje tena? Ile Semeni anataka kusema tu, ghafla ikasikika sauti ya Bimgaya ikimwita Johari. Akasema, Johari mwanangu, njoo mara moja. Johari aliinuka na kumwambia Semeni, nakuja uje uniambie vizuri kuhusu mama mkwe, ngoja nikamsikilize. Wakati Johari amekwenda kusikiliza wito, huku Digelo naye alikuwa anarudi, akamkuta Semeni chini ya mti. Alimfuata na kumwambia, vipi unavyojisikia? Semeni akasema, mume wangu, siku zote nikijihisi vibaya, nikija chini ya huu mti huwa najisikia amani sana. Sijui una nini huu mti. Nahisi amani kubwa ninapokuwa chini ya mti huu, mpaka inafikia mahala nahisi pengine mti huu ndio dawa yangu, lakini labda ni itikadi tu au kuna kitu kingine. Digelo akamwambia, hamna lolote bwana, wewe hiyo ni itikadi tu, hakuna cha dawa yako wala kitu gani. Hebu twende zetu ndani. Walipoingia chumbani kama dakika 20 hivi, wakasikia kuna watu nje wanakata ule mti ambao Semeni alikuwa amekaa chini yake, ambapo akikaa anasikia amani. Digelo akasema, ehe, mti wako huo unakatwa. Ndipo Semeni akasema, nimekwisha mume wangu. Digelo akamwambia, kwa nini? Ikabidi Semeni afunguke akasema, Bimgaya si mtu mzuri, ndiye anayenidhuru. Hali ile ilimfanya Digelo awe mkali, akasema, wewe unaongea upuuzi gani hapa? Tazama bibi wa watu alivyotupokea na kutuheshimisha, ametufanya kama watoto wake. Leo unamdhania vibaya, kwa nini lakini? Semeni akasema, huwezi kunielewa sasa, ila nikishakufa utaelewa tu. Mume wangu mimi siponi, sina muda, ninakufa. Maradhi haya yatakwenda kuniua. Ghafla wakati anaongea vitu vile, Bimgaya alipiga hodi chumbani kwao na Digelo alimfungulia. Bimgaya alikuwa ameshika wali kwenye sahani na mboga ya kisamvu. Akasema, Digelo baba, mpe mkeo ale hiki chakula, maana najua hajala bado, muda mrefu sana alikuwa hajala. Huku Bimgaya akiwa amesimama pale pale anawaangalia. Digelo alimbembeleza sana Semeni ili aweze kula, lakini Semeni alikuwa anakataa. Digelo akamwambia, jitahidi ule mpenzi, ona bibi wa watu amepika kwa mapenzi makubwa sana. Wakati Semeni anakataa, ilibidi Digelo atie chakula kwa kijiko na kumlazimisha. Akabahatika kumlisha kijiko kimoja. Bimgaya alivyoona vile akatabasamu, kisha akatoka nje. Mara Semeni tumbo likaanza kumsokota, akasema, Digelo, mimi sina muda mrefu nitakufa, dalili zote za kufa naziona. Digelo akageukia pembeni na kufuta machozi bila Semeni kumwona, kisha akasema, kwani umekunywa dawa leo mke wangu kweli? Semeni akasema, nikinywa dawa huwa nakosa nguvu, mikono inaregea, tumbo linanikwangua sana, nimekunywa tu maji. Digelo ikabidi anyanyuke ili kumwandalia dawa Semeni. Wakati Digelo amenyanyuka, ghafla Bimgaya akaingia tena ndani kwa Digelo akasema, Kuna shida gani hapa? Digelo akasema, hapana, ni vile Semeni hajisikii vizuri tu saa hii. Bimgaya akasema, wakati mwingine haya madonge sio mazuri sana, ngoja nimpe dawa za asili, nilifundishwa zamani hizo dawa na bibi zangu huko. Bimgaya alimuita Johari na kumwambia, Johari, nenda chumbani kwangu kaangalie kibiriti, kisha uwashe jiko la mafuta ili tumwinjikie dawa Semeni. Ndipo Johari akaingia chumbani kwa Bimgaya ili achukue kibiriti. Wakati anakuja na kibiriti, kwa bahati mbaya kibiriti kilimdondoka akiwa anataka kukiokota, akakipushi kwa mguu, kwa bahati mbaya kikaingia uvunguni zaidi. Alipoinama ili akiokote kwenye uvungu wa kitanda cha Bimgaya, ghafla ajabu, akaona chini ya uvungu wa kitanda cha Bimgaya kuna vyetezo viwili. Johari alivitazama vyetezo vile akasikitika, akasema, huyu bibi bwana ni mchoyo sana, ona kaenda kuficha vitu vizuri, kaenda kuviweka kule uvunguni. Sasa siku yoyote nikiondoka lazima anipe chetezo kimoja, hata kama atakataa nitafanya mbinu zote niweze kuchukua chetezo. Ndipo Johari akanyanyuka akapeleka kibiriti. Kumbuka chetezo hakitakiwi kuonekana jicho la kawaida, lakini Johari alifanikiwa kukiona chetezo. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usijali, inshallah tutakuletea katika episodi inayofuata ili tuone mambo gani ambayo yaliendelea katika kisa chetu hiki cha chetezo. La msingi ni wewe kubaki pamoja nasi ABALQASIM Online TV ili kupata visa kama hivi na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Tunakuomba ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda wako kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV, hutojutia kwa uwepo wako hapa. Kwa wale wadau wetu ambao wanahitaji dawa zetu, tunazo dawa nyingi sana ambazo za kuondoa maradhi na matatizo mbalimbali. Iko dawa inaitwa Alquwa, hiyo hapo ambao unaiona shekhe anaionyesha hapo. Hii ni dawa adhimu sana kwa ajili mahususi kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao safari zao za kwenda mjini na kurudi zinakuwa zinasuasua. Nimeeleweka vizuri, sina haja ya kusimama sana hapo. Lakini tunayo dawa ya sabuni inaitwa Mawadda, Sabunul Mawadda, hebo soap hiyo. Sabuni hii kazi yake kubwa ni kuondoa harara katika mwili wako, lakini pia huondoa nuksi na kukufanya ujisikie mchangamfu mchana mzima, lakini pia ukuletea hata harufu iliyokuwa nzuri. Ukitumia sabuni hii, hata wale viumbe wabaya baya, upepo mbaya mbaya ule hauwezi kukupitia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hali kadhalika tunayo dawa inaitwa Maun Nur, maji ya nuru, maji yenye baraka nyingi, maji ya aina ya visima, maji ya aina saba kutoka katika maji ya visima, maji ya mto, maji ya bahari, maji ya waridi, maji ya marashi, maji ya Zamzam. Tumeyachanganya ili mradi mtu akienda kukogea maji hayo basi mambo yanakuwa mazuri sana. Tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asli, yani nguvu za asili. Kuna watu mmepoteza uwezo wenu wa nguvu za asili, na maanisha tulipokuwa wadogo kila mtu alikuwa na bahati za automatic kupendwa, kupendeza, lakini kufanya vitu vizuri. Lakini kadiri tunavyopata umri na kupata akili ndivyo zile nguvu zinaondoka taratibu. Sasa nguvu zile tunatakiwa tuendelee kuwa nazo. Sasa hizi nguvu nazipataje? Zirudishe kwa kutumia dawa hii ya Quwwatul Asli. Lakini tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo ukiitumia kwa wale wenye matatizo, labda wanaenda periodi zao muda mrefu, kwa wanawake maumivu makali wanapoingia katika ada zao, lakini hali kadhalika kwa wale watu ambao wana matatizo ya kunguruma matumbo na wale ambao kwamba hawajapata ujauzito kwa muda mrefu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuondoa matatizo hayo kwa uwezo wa Allah. Lakini la faraja zaidi, Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo ina uwezo wa kuua, kuondoa majini waliokuwa wamekufa ndani ya miili na sihiri zilizokuwa zimekufa ndani ya miili. Kuna baadhi ya watu wamefanyiwa marukia wakapewa na madawa, siri zikafa na uchawi na majini yakafa, lakini yakawa yamebaki ndani ya mwili.
Matokeo yake mtu anakuwa hapandishi mashetani, lakini anahisi kuna vitu vinamtembea tembea. Utakapoitumia miti saba mujarrab, utaona ajabu ya Mwenyezi Mungu atakayoifanya kwako. Lakini tuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo kwanza inaleta nuru ya ajabu sana, lakini pili, kama kuna mtu ana maumivu ya mgongo, kiuno, jino na nini, basi akitumia Annabatil Munawwara ataona maajabu ile annabati itakavyokwenda kufuta yale machare machare ya kichawi, lakini kuondoa maumivu katika mwili wake. Tunayo dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa siri katika nyumba ama katika biashara, kuondoa chuma ulete, kuondoa njozi mbaya ndani ya nyumba. Lakini hali kadhalika watu wanaopishana sana viswahili basi waitumie Al-Khaizarani. Lakini sambamba na hilo, tuna dawa mpya sasa tumeitoa, inaitwa dawa ya kuondoa sihiri ya mikosi na kusafisha nyota. Dawa mpya kabisa ya kuondoa siri ya mikosi na kusafisha nyota. Rudi katika somo langu katika mada hapo nililokuwa nimetoa siri ya mikosi, uione iko vipi. Mtu ambao unafanya mambo yako unakwenda na bahati zako vizuri, lakini mwisho mambo yanakwenda kuharibika. Dawa hiyo pia ipo kwa shilingi 10,000. Kwa miti saba ni shilingi 20,000, anabati ni shilingi 10,000 za Tanzania, Khaizarani shilingi 10,000 ya Tanzania, miti saba kama tulivyosema 20, Quwwatul Asili 20,000, Maun Nuri shilingi 5,000, na dawa zingine zinapatikana kama sabuni almawadda kwa shilingi 3,000, lakini hii sabuni ina na mafuta yake yanaitwa Zaitul Mawadda. Hebu nitafute kwa namba za simu hizi hapa. Tupigie simu hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Nitafute kwa namba hizo ili niweze kukusaidia yale ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kutufikisha tukakusaidia. Kwa wale watu wa Dar es Salaam 067 0687 20 50 10. Piga namba hizo. Kumbuka sasa hivi hatupo pale kituoni, kwa hivyo ukitaka huduma zetu utapiga hizo namba na utaelekezwa namna ya kuzipata. 0687 20 50 10. Tuwasiliane na Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi katika mambo yetu. Kwa sasa naomba tuingie kwa ajili ya kufanya dua maalum kabisa, lakini niwakumbushe ndugu zangu, mwisho wa mwezi ndio huu. Wale watu ambao wana ahadi na watoto yatima, tafadhali Allah Allah, tusiwasahau watoto wetu hawa mayatima. Kama tunavyojua nguvu kubwa ambayo tunaitumia, basi tuwasaidie na Mungu atatusaidia na sisi. Na sasa tuweze kusoma dua inshallah. Chukua maji yako, wale ambao kwamba wana maji mikononi mwao, ili tuweze kufanya dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ukombozi na ushindi katika maisha yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhofu lhali bi amradhi wa fuqdan, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiyekuwa na kazi waijua nia yake, maisha yake achuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane, utuondolee ushenzi tupatane, utujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul bijahi rasul. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake pake mwilini mwako. Insha Allah tutakutana katika episodi inayofuata. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.